Nairobi sasa, kwani hali ya kawaida imeanza kuripotiwa katika masoko ya Muthurwa, Wakulima na Marikiti, ambapo wafanyabiashara walikuwa wakikabiliana na maafisa wa polisi mapema hii leo wakilalamikia kukamatwa kwa mwenyekiti wao pamoja na kuhangaishwa na maafisa wa kaunti. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi alikuwa anafuatilia taarifa hiyo kutoka katika masoko hayo, na sasa kama unavyomuona hapo tunaungana naye ili aweze kutupatia taswira kamili ya hali ilivyo. Hassan, je, wafanyabiashara hao kwa sasa wana yapi ya kusema? Kumetulia ama hali ni kama vile ilivyokuwa hapo awali?
Na Mwanahamisi, bado hali ina taharuki kidogo, haijatulia kabisa, lakini ukilinganishwa na mambo yalivyokuwa hapo awali, basi maswala yametulia hapa katika barabara hii ya Haile Selassie hapa jijini Nairobi, na kama unavyoona tuko katika kivukio cha barabara hii cha pale ambapo wananchi hutumia kuvuka barabara yenyewe, na hali ilivyo kwa sasa ni kwamba imetulia tu kidogo, lakini kuna taharuki kidogo kama unavyoona katika eneo hilo. Maafisa wa polisi wako kwa wingi wakiendelea kushika doria katika eneo hili, huku wachuuzi wakiwa bado hakuna biashara ambayo inaendelea. Kama tunaweza ona pale, tunaona baadhi ya yale bidhaa ambazo wanaweza kuziuza katika eneo hili bado hazijauzwa hadi kufikia sasa, na hiyo sio kawaida hapa katika soko hili la Marikiti sawia na soko la wakulima na hili la Muthurwa, kwani wakati kama huu haswa wale ambao wanauza vyakula huwa wamemaliza kuuza vyakula vyao na wanaelekea manyumbani. Kiini cha machafuko ambayo iliweza kushuhudiwa hapa hii leo na kupelekea kukamatwa kwa watu kadhaa na kujeruhiwa kwa afisa mmoja wa polisi ni pamoja na kukamatwa kwa baadhi ya maafisa wa soko la wakulima akiwemo mwenyekiti wa soko hili hapo jana na maafisa wa baraza la jiji ambao wale ambao tumezungumza nao hapa hii leo wanasema kwamba maafisa hawa wa baraza la jiji wamekuwa wakiwahangaisha kwa kuwatoza ada za juu sawia na kuwashika kila wakati ambapo kunazuka maswala yani kunazuka maswala kadha wa kadha. Lakini hata hivyo kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapo jana tuliweza kuelezwa kwamba kuna baadhi ya wachuuzi ambao katika barabara hii ya Haile Selassie huwa wanauza mbele ya barabara ama wakiwa katika barabarani, ikiwa ni barabara ya njia ya magari kama matatu, huwa wamechukua njia ya magari mawili na kuacha sehemu ndogo tu ya gari kuweza kupitia. Ndiposa kulikuwa na operesheni hapa hapo jana na kuweza kuondolewa na sawia vile vile kabisa kuweza kukamatwa. Lakini kukamatwa kwao hakukuja rahisi, kwani waliwakabili wale maafisa wa county ya Nairobi na kuwajeruhi, na baadhi yao tunaelezwa kwamba wako katika hospitali mbalimbali hapa jijini Nairobi. Ndiposa kukazuka sasa mashambulizi hayo ambayo yaliweza kuonekana hapa hii leo asubuhi. Barabara haikuwa inapitika, vitoa machozi vikiwa vimelipuliwa kila mahali katika eneo hili. Lakini kwa sasa tunaona kwamba hali inaendelea kurejea kawaida, isipokuwa muda mchache uliopita pia vile vile kabisa tuliona kwamba hali ilirejea kawaida, lakini haikuwa kawaida kwa sana, kwani baada ya magari kadhaa kuweza kuanza kupita katika eneo hili, waandamanaji hawa wachuuzi waliweza kutoka tena na kuanza kuyarushia mawe na hali ikavurugika tena. Kwa hiyo ni kwa sasa tunaweza sema kwamba hali imetulia, lakini hatujui dakika chache zijazo kutakuwaje. Kabla dakika chache tu kabla ya kuweza kwenda moja kwa moja, kuna kitoa machozi ambacho kilirushwa hapa na wachuuzi hao kuweza kutoroka mbio, pamoja na maafisa wakiwafuata wakiwafurusha tu kuwarejesha kule ndani sokoni, badala yao kuwa katika barabara na kuweza kulemaza shughuli katika eneo hili. Mwanahamisi, hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tuliweza kuzungumza na OCPD wa Central ambaye ni Robinson Thuku, na aliweza kusema kwamba atawakamata wote ambao wanaendeleza shughuli hii bila ya kuzingatia sheria, na hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa.